Nani uipeperushe hiyo. Toa kofia. Au imeshasetiwa haiwezekani kutoka. Yes. Ah, yes. Ah, shika pembe ya kofia. Shika pembe ya kofia. Ah, mimi niko tayari. Ya mwisho. Haya, napiga moja tatu. Amen. Wakae na mwenyekiti. Ah. Sogea tena, sogea, mwachie nafasi mwalimu. Haya jamani, hii picha ni nzuri kuliko ile ya kwanza. Naomba basi mfurahi. Okay, tena. Nice. Unaibia macho.
Twende wote, twende wote. Mambo yanakwenda kunoga namna hiyo. Sasa naomba wanachuo wanaoendelea mnipe muda kidogo. Muda huu nimkaribishe mkuu wa chuo kwa hotuba, na bila kupoteza muda, kwa sababu muda is not our friend, and muda is not our time.
Nisikilize. Umejifunza kwa walimu ambao wana viwango vya shahada, yani digrii ya kwanza, lakini uzamili, na kila siku ni siku mpya ya maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni njia inayotumiwa na mwanadamu kujitoa katika shida, kujiondoa katika shida, ama kuweza kupata kitu anachokihitaji kwa kutumia elimu au ujuzi. Hiyo ndio maarifa. Lakini maana nyingine ya maarifa ni uelewa, au maana nyingine ya maarifa ni ufahamu wa mambo. Maana nyingine ya maarifa ufahamu wa mambo kwa kujifunza au kwa kujifundisha au kupitia uzoefu wa mapito ya maisha. Hata hivyo, maarifa ni nguvu. Ukiwa na maarifa au mtu.
Akielimika utapata nguvu ya kusikilizwa. Huwezi ukasikilizwa sana kwa porojo. Nyinyi sio watu wa porojo. Mwambie mwenzako, mimi sio mtu wa porojo. Pamoja na Roho Mtakatifu amenisaidia kwa jinsi nilivyo. Mimi ni wa kipekee, mimi sijawa photocopy. Mwambie mwenzako, sijawa photocopy. Mimi ni original. Hakuna aliye mimi jana, leo na hata milele. Kwa hiyo usipojifunza, mwingine atajifunza katika upekee wake na katika kusudi ambalo aliloitiwa. Madhara ya kukosa maarifa ni kuangamizwa kabisa kiroho na kimwili, kama Hosea 4 mstari wa 6. Hiyo ni juu ya maarifa ni nini? Ufahamu ni nini? Ufahamu ni uwezo wa kuweka maarifa na hekima kwenye matendo. Huo ni ufahamu. Unavyoweka maarifa yako na hekima yako kwenye vitendo, huo ni ufahamu. Kuwa na maarifa na hekima lakini usiyaweke katika maisha ya kila siku, hapo utakuwa umepoteza rasilimali muda, rasilimali pesa. Usipoweka hayo maarifa uliyojifunza na hekima ambazo umezipata kwenye maisha ya kila siku, utakuwa umepoteza muda wako wote wa miaka 3 na pesa zote ulizogharamikia. Kwa hiyo maarifa hayo uliyoyapata pamoja na hekima hizo ulizozipata, kazitumie kila siku ili usiendelee kupoteza muda wala pesa. Pia tambua kwamba huwezi kuishi zaidi ya maarifa na ufahamu ulionao. Ukiongeza maarifa utaishi kulingana na maarifa ulionayo, utaishi kulingana na ulionao. Ufahamu ukija chini, unaishi hivyo hivyo, unaomba hivyo hivyo, unatembea hivyo hivyo. Sasa wewe una viwango, nenda katika viwango, ongeza tena, ongeza tena mpaka utakapotoka hapa duniani. Hekima ni nini? Hekima ni kuyafahamu yaliyo sahihi wakati sahihi na kujua matokeo sahihi ya kitu. Hekima kufahamu yaliyo sahihi na kujua wakati sahihi wa kutumia hayo, halafu kujua matokeo sahihi. Hekima hutusaidia jinsi ya kufanya maamuzi na kutatua matatizo na jinsi ya kutumia maarifa. Pia hutusaidia namna ya kuchukuliana na watu. Watu wengine ni wagumu. Sasa Biblia inasema jitahidi, yaani uwe na bidii kutafuta amani na watu wote, hata watu wagumu. Umepewa wagumu ili na wewe upite njia ngumu, ujifunze magumu, upate neno gumu, uwe mwalimu ambaye unayeweza kupenya pagumu na imani iweze kustahimili mahali pagumu. Lazima upatane, yani kama wewe una neno kuu, lazima ukutane na tufani kuu ili uitulize iwe shwari kuu, ufanye makuu na ufike kwa mkuu. Shangilie Bwana Yesu. Hata hivyo, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mithali 4:13, usimwache aende zake. Huwa na kawaida ya kutoroka elimu. Kwa nini anasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake? Kumbe huwa na kawaida ya kutorokaga, usimwache aende zake. Kamata elimu, zidi kuendelea na elimu ya kiroho na ya kawaida ikusaidie katika utumishi wako. Mwisho wa yote, kumbuka sasa nasaha za baadhi ya wanafalsafa wafuatao. Na kuletea wanafalsafa kidogo kuhusu Biblia na vitabu. Kuhusu Biblia na vitabu. Vitabu lazima vionjwe. Mwambie mwenzako, lazima vionjwe vilivyoko duniani. Vitabu lazima vionjwe, vingine vimezwe, na vichache lazima vicheuliwe, vitafunwe tena na kisha vimezwe tena. Ndugu Bacon alisema hivyo. Kuna wakati ulimwengu ulihusika juu ya vitabu, lakini kwa sasa vitabu vinahusika juu ya ulimwengu. Jobet alisema kuna wakati ulimwengu ulihusika juu ya vitabu, lakini Nikuletee mwanafalsafa mwingine tena. Vielewe vitabu kinagaubaga kiundani zaidi, vielewe vitabu kinagaubaga, lakini usiruhusu vitabu vikuelewe kinagaubaga. Narudia, vielewe vitabu kinagaubaga, usiruhusu vitabu vikuelewe kinagaubaga. Maana yake usiruhusu kitabu kikuendeshe, ruhusu wewe kukiendesha kitabu na mawazo yake. Usiwe tegemezi wa mawazo ya wengine, visome mawazo yao, kisha na wewe unda cha kwako. Wewe ni wa kipekee. Kwa hiyo kielewe kitabu kinachoweza kukusaidia, si kusoma hata vitabu ambavyo havikusaidii. Elewa taaluma yako na wito wako, kisha leta vitabu vyote vinavyokuhusu kusudi uliloitiwa. Sikiliza redio kuhusu kile ulichoitiwa. Sikiliza, soma magazeti, soma vitabu, sikiliza watu walio na taaluma kama ya kwako na walio na jambo ambalo umepewa. Usipoteze muda. Mnanielewa? Lakini haya, kitabu bora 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 zaidi ulimwenguni ni Biblia. Utaenda kwenye vitabu vingi, lakini kilicho bora Biblia. Na kila kitabu duniani husoma na kusomeka, lakini kitabu kigumu kukisoma kuliko vyote ni moyo wa mtu. Moyo wa mtu nao ni kitabu, lakini mpaka uingie rohoni. Sasa wewe unaenda kuchunga watu mioyo yao, mtegemee Roho Mtakatifu na Yesu Kristo na neno lake, utawasoma mioyoni kama Yesu alivyowasoma. Kuna mtu asiyejulikana alisema hivi, kadiri tunavyotumia muda wetu kusoma Biblia ndivyo tunavyozidi kufanana na Yesu, na kwa kadiri tunavyozidi kuzama katika kiini ndivyo tunavyozidi kuzama katika Roho wake. Bwana asifiwe sana. Niwape mahesabu ya ajabu. Mwambie mwenzako, sikiliza mahesabu. Moja ongeza moja. Ngoja basi. Moja ongeza moja kikawaida mbili. Moja ongeza moja mbili. Moja ongeza moja. Haya, kindoa. Moja ongeza moja. Haya, moja ongeza moja kindoa. Kwa sababu anakuwa mwili mmoja. Haya, 0 0 ongeza moja sawa na, narudia tena, 0 ongeza moja sawa sawa na, hiyo ni kawaida. Isivyo kawaida, 0 ongeza moja ni 100. Nishangilieni na mimi, halafu nikufafanulie. Ukiwa si chochote, if you are nothing, si chochote, una zero kwenye maisha yako, una zero katika utumishi wako, utamwongeza moja Yesu Kristo. Yesu Kristo ukamwongeza pale, unafanikiwa 100%, unafanikiwa 100%. Hayo ni mahesabu ya ajabu. 0 ongeza moja isivyo kawaida, isivyo kawaida ni 100. Twendeni jamani, 0 ongeza moja sawa sawa na 100. Yaani kama huna kitu we ni bure, umedharaulika, umedharaulika kwenye ukoo, alafu ukamwongeza Yesu katika maisha yako, una haki ya kupata kufanikiwa 100%. Ndio mahesabu yangu. Nikupe tena mahesabu ya mwisho mwisho, 100 toa moja 99, hiyo ni kawaida, lakini sivyo kawaida. 100 toa moja sawa sawa na 0.
Ukiwa umefanikiwa, umestawi, una kila kitu 100, una 100%, ukamwondoa Yesu tu kwenye maisha haya, you are nothing, una zero. Hata kama unavyoonekana una zero baba, una zero mama.
Mahesabu ya kiajabu umeyashika, lakini
Yani nimalizie. Shangili Bwana Yesu. Mji huanguka, dola huhesabika si kitu. Mji unaanguka na dola zinahesabika sio kitu. Falme hutoweka kama mvuke, lakini Biblia au neno la Mungu hudumu hata milele. B.T. Joel alisema hivyo. Waweza kubakia hivyo hivyo ulivyo kwa muda wa miaka 5 endapo utakuwa umeamua.
watu kwamba kuna mhubiri atahubiri baadaye habari za watu kukumbuka nyakati za ujana, alafu mwambie mambo yale ya wimbo ulio bora, usiamshe mambo mengine kabla ya wakati wake. Alafu akamwambia usiomboleze sana. Akaenda kwa Yeremia akamwambia rudi kwa Isaya kwanza, anatabiri habari za kuja kwa Yesu. Alipotoka hapo akaenda kwa Ezekiel. Ezekiel akamwambia mifupa itaishi. Daniel akasema walio hodari katika Bwana watafanya makuu. Akaenda kwa Hosea akasema umekosea jina hilo lilikuwa la Hoshea, sio Hosea, maana Yoshua alikuwa anaitwa Hoshea kabla ya kuwa Hosea. Sasa haya mambo okay, mengine tutasikiza baadaye. Nilikuwa nataka kuweke vizuri hapa. Mambo yanakwenda vizuri, tumesikiliza hotuba. Sasa wanaobaki wana mambo ya kusema, si wanataka kusema shairi kama Suleimani, si kama mhubiri. Naomba niwape nafasi ili waseme, maana baada ya hapo kutakuwa na mgeni rasmi atakuwa na ya kuongea, lakini hataongea mpaka watu wameimba ili ukumbi ukae vizuri. Kwa hiyo muda huu naomba tusipoteze muda, kwa sababu muda wenyewe hauwekwi mahali kama fedha. Fedha unaweza kuweka benki ikaongezeka, lakini muda ukiweka pale, uliweka saa 2 pale, sasa saa ngapi umeshaenda? Au kusubiri ngo. Watu wa mashairi wa mwaka unaoendelea, naomba wawepo hapa. Hebu wapigeni makofi basi. Ni kama wote wasichana wa zamani, karibuni. Sasa na nyinyi mnapanda juu hapa, basi chukueni maiki hizo hapo, afu muimbe vizuri. Si mtaimba kama ile ya zamani mlikuwa mnasema ndio Idi Amini, Idi Amini amefanya uvamizi. Sijui mtaimba hivyo au mtaimba vingine. Karibuni.
Jeshi letu limetimu, silaha wamevalia, na chapeo ya wokovu, neno upanga wa Roho.
Wengi Eliasime Mponi.
Musa Leonard Mushini. Oswald Rambi Mjovu. Shedrack Bakari Kuko.
Haya, tufanye haraka haraka hapo. Tushuke shuke kidogo. Saidie saidie.
Naomba hapo kwenye ngazi mshuke kidogo, tumezidi hapo kwenye ngazi tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Tuachie nafasi kidogo hapo kwenye ngazi.
Ukimaliza muhitimu, nenda katika eneo lako. Tunakusubiri, tunakusubiri. Shuka shuka kidogo. Waende katika maeneo yao. Alafu kama ana zawadi nyingi sana umsaidie. Wengine wanashindwa kubeba.
Ehe. Hallelujah, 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 hallelujah. Ah, Vicky.
Hayawi hayawi!
Yamekuwa.
Mshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah, yamekuwa, yamekuwa, yamekuwa. Yamekuwa, yamekuwa, yamekuwa.
Kaa wahitimu, kaa katika nafasi yako sasa. Tunataka tuingie kwenye zawadi.
Kila muhitimu, kila muhitimu, kila muhitimu akae kwenye nafasi yake tafadhali.
Haya, kila mhitimu akae kwenye nafasi yake. Kaa kwenye nafasi yako. Picha zitaendelea baadaye. Picha zitaendelea baadaye.
Naomba tukae kwenye nafasi zetu.
Wahitimu wakae katika nafasi zao. Kwa hiyo wamefaulu wote. Kwa hiyo nina zawadi za kuwagawia wote, alafu tutakuja wale waliofanya vizuri katika taaluma na wale viongozi na wengine wengine kadri jinsi tutakavyoendelea, alafu pia na wale watakaohusika katika kutoa zawadi kwa mgeni rasmi, askofu wa jimbo na wengine wengine, kamati yao ambavyo walivyojiandaa. Basi moja kwa moja tutaanza na zawadi kwa ajili ya wote. Ernesta Samuel Kiera. Anayefuata Godwin Matthew Wao. Jamani, mwe mnapiga makofi, mwe mnapiga makofi, maana wamehitimu wanastahili zawadi. Anayefuata Joseph, kidogo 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 kidogo, mtu wa muziki. Joseph Bethel Mshiu Bethel. Haya, alafu anayefuata Given Richard Nicholas. Makofi na vigelegele. Anayefuata Charles Daudi Peter, na anayefuata mwingine Agustino Rashidi Muumba. Anayefuata Judith Mwampolo Yordani. Anayefuata Alex Peter Bulwe. Anayefuata Agnes Safari. Tulia kidogo, tulia kidogo. Anayefuata Anthony Tadei. Makofi jamani, hao watu wameanza tangu mwaka 2020 na sasa 2022. Daktari Mbilinyi Mbilichi anafuata. Mwingine Daudi Makika Buda. Huku huku. Dastani Viaji, yes. Tulia baba. Haya, nenda. Alafu wanaingia kwenye picha. Jamani, ni siku yao, natakiwa wapate kweli kweli picha iliyoeleweka. Haya, anayefuata ndugu yetu Bula. Yes. Anayefuata Erasto William Lalika.
Unarekodi sasa, utarekodi si utaitaisha mapema
Ah, hamna nafasi ya kutosha, nimeweka tu low quality.
eh? Sio picha,
Anayefuata
Quality ndo low
picha picha
Frank
quality.
eh?
Mponi. Frank Mponi.
Quality tumeweka low quality. Ingawa kama wewe ungekuwa na viklipu hata vitu ulivyo shoot nitamani sana nione.
Ah, vile uliviona vya vipo.
Viko? Ah, nitakuomba.
Anayefuata ni George Kilijiwa George. Anayefuata Ignas John. Jamani, makofi. Hata si mwingine Jackson Maungwa. Anayefuata Majaliwa Meshaki. Anayefuata Mariam Godfrey Kusaga. Si mwingine anayefuata Matayo Manase. Mwingine anayefuata Musa Leonard Mshiu. Si mwingine anayefuata Victory Living Dennis. Jamani, makofi! Hatimaye, hatimaye. Hayawi hayawi. Haya, wapata wale ambao katika nafasi za mwanzoni mwanzoni, basi moja kwa moja wengine tukawapanga kialfabeti, wote wamefaulu. Sasa kwa heshima kabisa kabisa, mtu ambaye ameongoza amefanya kwa ubora kwa namna ya pekee, wako wawili kwa wakati mmoja. Nafasi ya kwanza imechukuliwa na watu wawili. Aliyetangulia ni Ernesta Zabaliera. Bwana asifiwe sana. Yera, nimsimamishe kidogo. Wewe umetumia mbinu gani mpaka imekuwa hivyo?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwanza napenda kumshukuru sana Mungu pamoja na walimu wangu. Ni kwa neema tu, sio kwamba nilikuwa na akili zaidi au nini, ni kwa neema ya Mungu tu. Lakini nilikuwa na mbinu moja kwamba kila inapokuja somo moja la kusoma ni kwa naomba Mungu kwamba naomba Mungu unifanye kichwa nisiwe mkia sawasawa na neno lako katika Kumbukumbu 28 mstari wa 13. Naomba Mungu walimu wakifundisha niwe naelewa, nina kufahamu na niweze kutendea kazi. Kwa hiyo ndivyo hivyo Mungu alivyonisaidia, namshukuru Mungu.
Haya bwana, pokea zawadi yako.
Hallelujah.
Haya, si mwingine waliyeenda sambamba, ndugu yetu Gwao, karibu. Gwao, umetumia mbinu gani? Hata moja tu.
Namshukuru Mungu sana. Moja, Mungu amenisaidia kwa neema yake. Lakini la pili, nilikuwa namwomba Mungu niwe namsikiliza mwalimu vizuri anapofundisha. Na la tatu, niliwapenda walimu, ndio maana nimefanya vizuri.
Bwana, yote yashikeni. Sasa wengine tutakuwa tunawaita, hatutawahoji, hawa wawakilishe wote. Kuna jinsia ya kike imesema, kuna jinsia ya kiume pia imesema. Karibu Gwao, upokee zawadi yako. Basi anayefuata ni ndugu yetu Josefu Mselo. Joseph. Zawadi nyingine inakwenda kwa Given Kilas. Given Kilas. Given Kilas. Alafu akafuatia Agustino Rashidi Muumba. Daudi kwanza. Daudi kwanza. Charles Daudi Peter and then Agustino Muumba. Baada ya hapo Judith Mwangolo Yoram, na anayefuata Alex Peter Due. Karibu. Tukiwa tunaendelea na wahitimu wetu sasa, Agnes Safari, anayefuata Anthony Tadei, Dastani Tutawapa zawadi baadaye. Asanteni sana. Jamani, tumshangilie Bwana Yesu. Ndugu wote wana nidhamu, wote wana nidhamu, wote wana nidhamu, wote hawajatengwa, wote hawajafukuzwa, wote wana nidhamu, wote ni watumishi wa Bwana. Lakini aliyekuwa amejidhabihu sana, sacrifice sana, Erasto William Lalika. Njoo pokea zawadi.
Haleluya.
Wote wamefanya vizuri sana. Nenda baba. Alafu kuna viongozi ambao pia kwa nasaidia kama kamati ya chuo, Agustino Rashid Muhumba, Godwin Matthew Gwao anayefuata. Karibu baba. Agustine, safi kabisa. Godwin akifuatiwa na Erasto William Lalika. Yaani wewe Lalika, wewe zunguka tu hivi. Zunguka tu. Pokeaga yote. Given Richard Class, Joseph Bethuel Muselo, Charles Daudi Peter. Hao wote walikuwa viongozi hao, wamesaidia huku wanasoma, huku wanahakikisha kwamba wenzao wanakula, wana section mbalimbali. Judith Mwangolo Yoram, Ernesta Zavelihiera. Karibu, karibu, karibu. Ernesta, alafu Oswald Jofu, alafu Majaliwa Meshaki. Majaliwa, viongozi wetu hao. Nenda. Alafu Matayo Manase. Kisha tunawakaribisha ndugu yetu Agustino Rashidi Muhumba, Godwin Matthew Gwao, Ernest Miera watoe zawadi kwa viongozi, mgeni rasmi, mama mshauri, askofu wa jimbo, mkuu wa chuo, mkufunzi na kadhalika.